Asante sana Mike Ekutan kwa taarifa hiyo kutoka Kapedo. Kwingineko, taharuki ilitanda eneo la Kyulungwa huku ni Mwingi ya Kati kufuatia kifo cha mtu mmoja anayedaiwa kuuawa na wahalifu. Wakazi wenye hamaki sasa wanaitaka serikali kuchukua hatua ya kuwanasa wahalifu hao wanaodaiwa kuwa na silaha hatari ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi kutoka eneo la Ukasi Wasi ya Nguni hadi maeneo ya Kyulungwa ikiwa ni wadi ya Waita, kaunti ya Kitui.
Jana kulikuwa na kwa social media kila mahali reports kama wako hii area ya kwetu mchana, na mimi nikapiga simu kwa secretary yetu Mwingi, sikupata response. Jioni nikaongea na DCC nikamwelezea, tukaongea. Kabla kumaliza simu hivi ndo tukasikia risasi.
Sijui ni watu gani, kwa sababu kama yule aliingia hapa ajui Kiswahili, lakini wanaonekana kama ni Wasomali. Sisi huogopa bunduki kwa sababu hatujui vile hutumika, na mtu mmoja hawezi akaingiliana na hao watu.
Nikaona mtu anaingia kwa jikoni anakunja hapo karibu kwa mlango. Kamuuliza, kwani wewe ni nani? Akakimya. Nikatoka naye akaenda kuelekea kwa nyumba hii kubwa. Nikapiga nduru. Akarudi nyuma akaniambia, mimi nikakimya.
Hii mtu hajaenda mbali, lazima ako kwa hii mlima. Tuzingire yeye tupate yeye leo, ama mnasemaje? Mimi nataka tufuatane naye, mnipee wale watu wanajua kufuata nyayo. Niko na askari hapa, watafuatana naye mpaka tumpate.
Yangu ni kuhakikishia kwamba hao watu watapatikana.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka maeneo ya Mwingi kule kaunti ya Kitui basi inatukamilishia taarifa za KTN leo jioni hii. Asante sana kwa kutazama. Naomba nikuambie hivi kwamba mwendo wa saa 3 kutakuwa na taarifa zaidi kwa lugha ya Kiingereza na makala maalum ya Broke Millionaires, ambapo mwanahabari mwenzangu Brenda Zeda atakuwa anakuletea makala hayo, na baadaye yatafuata mahojiano kuingia ndani ya kiini ya kile ambacho kinachoendelea katika masuala ya kandarasi. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kutazama. Asante.